Ya kwanza, chama chetu kimejengwa katika misingi imara sana, hakiwezi kuyumba, hakiwezi kutetereka. Chama cha siasa ni imani. Mnaamini katika nini? Ndio maana chama chetu kina katibu wa itikadi. Niko mmoja, mimi ndio katibu wa itikadi. Itikadi ni imani. Imani juu ya kile ambacho mnataka kufanya, jamii mnayotaka kuijenga. Itikadi ndio inayozungumza tabia za wanachama, tabia za viongozi. Chama hicho kinaamini katika misingi gani? Kilichotuleta pamoja bila ya kujali makabila yetu, wote tukasema sisi ni CCM, sio rangi ya kijani ya chama, sio yena yena ya chama. Kuna kitu tunakiamini, ndio maana tunakutana pamoja, tunasema sisi ni CCM kwa sababu kuna jambo tunaliamini pamoja. Mimi sitaki kuzungumzia imani ya vyama vingine, maana wako ambao juzi waliungana, wao imani yao ni kuiondoa CCM madarakani, halafu inaishia hapo. Hicho sicho Watanzania wanachotaka. Mnakosea hesabu. Iko imani katika moja ya imani ya chama chetu ni kuhakikisha tunasimamia maadili ya viongozi wetu, miiko ya viongozi wetu, ili safari yetu iende salama. Na ndio maana kuna watu walikuwa wanapiga kelele sana hapo, CCM mnasemaje bwana, mambo yanaendelea Dodoma huko, mijadala mingi. Tukiwa Lindi tukasema sikilizeni, tuna miiko yetu, tuna maadili yetu. Kila aliyekosea abebe msalaba wake aondoke. Wabunge wakatusikiliza. Asubuhi mtu mmoja ananiambia, Nape, mbona wamejadili sana baada ya kuwaambia? Nikawaambia utaratibu ni huo, wache wajadiliane, wamtafute aliyemo wa kweli na wamtoe asiyekuwemo wa kweli, halafu tukashughulike na wale waliotukosea. Kwa mtazamo huo, Chama cha Mapinduzi kinaunga mkono uamuzi wa bunge na serikali ichukue hatua kadri inavyopaswa kuchukua. Na Mtwara, nisikilizeni, chama hichi hakiwezi kuyaacha maadili ya uongozi. Kikiacha ndio kifo chake, kitakufa. Maana ukipewa dhamana lazima uitumie kwa faida ya wote. Ndio maana kwenye imani za mwanachama wa CCM tunapomwapisha tunasema cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Badala yake unatumia cheo kwa faida ya wale ambao wamekupa dhamana ya kuwaongoza. Huo ndio msimamo wa CCM. Hawa wanaopiga talalia mtaani wanapiga kelele kwa sababu wakinyamaza ruzuku nayo inakata. Ndio kazi tuliyowapa.